Hapa tena leo kazidi, umekwenda mbinguni, Baitul Maqdis, halafu mbinguni, mbingu saba. Wakati wao kutoka pale mpaka Baitul Maqdis watumia miezi kadhaa. Umekwenda usiku huu huu usharudi, halafu umekwenda na mbinguni. Ah, shekhe, leo kweli walikataa wengi. Idh qulna laka, kumbuka tuliposema kukwambia wewe, inna rabbaka, kwamba usijali Mola wako, ahata binnasi, amewazunguruka watu wote kuwajua, ajua mbinu zao wanazozipanga kwa dhidi yako, atakuhifadhi. Wama ja'alna ru'ya, na hatujajalia ru'ya, yale maono, allati ambayo arainaka, tulikuonyesha. Ile safari jamani, mtume alionyeshwa mengi kama tulivyoona nyuma ya mwanzo wa sura, Allah alisema subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila al-aqsa, lengo nini? Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe katika miujiza yetu. Alionyeshwa mengi. Sasa ndo anaambiwa hatukufanya yale maono tuliyokuonyesha katika ile safari illa isipokuwa fitnatan linnasi, ni kwa ajili ya kuwatahini watu kwamba watakubali, wengine watapinga, tupate kuwaona kwamba nani waumini wa kweli, nani waliokuwa imani zao kidogo regerege. Washajarata almal'unata fil Qur'ani, na ule mti ambao umelaaniwa katika Qur'ani za 10 alionyeshwa kule vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja kuambia akasema, he Muhammad we, he, yani mti umepandwa kwenye moto wa Jahannam. Waota kweli mti kwenye moto? Si utafahamiana uzuri? Yani wewe washa moto hapo, halafu chukua mti wowote kapande pale kwenye moto katikati, utaota. Eh? Sasa Muhammad watusifia moto wa Jahannamu mkali kweli, alafu watu ambia eti kaona kuna mti wa zakumi uko kwenye moto. Yote hii ni fitnatan linnas, kuwatahini watu kwamba je, waonekane wale watakuwa waumini wa kweli na wale ambao imani zao ziko kutikavu. Wenye imani za kutikavu wakapinga, walishindwa kujua kwamba huo moto ni nani kaumba na huo mti ni nani kaupanda. Wao walichukulia tu kwa maono ya duniani kwamba mti kwenye moto hauwezi kuwa, kwa wakaamua kukataa. Walishindwa kujua kwamba moto ni Allah mwenyewe ndio aliyekuwa ameumba na unakwenda kwa kamandi yake. Walishindwa kurudisha nyuma tu kumbukumbu zao kwamba huo moto unaounguza, kwani Ibrahima si aliingizwa ndani ya moto, mbona hakuungua? Ni kwa sababu kwamba hautaunguza moto ila kwa amri ya nani? Ya Allah, kwamba unguza hichi na unguza hichi. Kwa hiyo Allah kwa amri moto huo kwamba usiunguze huo mti, huo mti umemea huko na ndio vyakula kwa watu wa humo. Lakini pia walishindwa kujua kwamba ndani ya huo moto kuna malaika ambao watakuwa wanawatesa watu, wamo ndani ya moto, lakini wao hawaungui, kwa sababu amri ya Allah, idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Sasa hajatoa amri kwa moto kwamba uwachome wale. Wao walikuja kupinga tu akili ya kibinadamu pasi na kutizama nani msemaji na nani mfanyaji. Lakini pia wakaja kataja Muhammad, umekwenda mbinguni. Ha! Watu wanakwenda hapo tu, wakifika hapo mtu hawezi kwenda, anakufa kwa sababu hapati oxygen, hakuna oxygen hapo mbele. Na ili mwanadamu aishi lazima apate hewa oxygen. Ili aende juu lazima abebe oxygen mgongoni mwake aende nayo. We umekwenda huna oxygen tena mbingu saba, tuachie. Pia walishindwa kujua kwamba huyu aliyempeleka ni nani na hizo anga kaumba nani, hiyo oxygen ni ya nani, nani aliyempeleka. Wao walivuta tu kwa akili zao wakaona haiwezekani. Na wewe ukitizama unaweza ukakataa kweli, na ndio maana Waislamu walikataa hapo baadhi yao. Tena hasa ukijifanya msomi sana wa sayansi, au sio? Sema Huwezi kwenda mpaka sijui kuna anga gani sijui mnaita stratosphere, sijui mimi sijui kuyataja thermosphere, sijui kuna nini sphere, sijui mimi sijui, nyewe mwajua, si ndio? Kwamba ili uende juu mwanadamu, kwamba ili aishi lazima apate hewa ya oxygen iweze kusafirisha damu, red cells na white cells, lakini pia atoe carbon dioxide. Hizi zote ni kwa ajili ya kwenda kuchoma vyakula mle ndani ya mwili. Hewa hii yapatikana hapa. Ukenda juu, kila ukenda juu hewa hakuna. Wewe watuambia umekwenda juu mpaka mbingu ya kwanza, ukenda ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka kwenye arshi, halafu umerudi, ulibeba hewa? Ah, sijabeba. Kasema basi sio kweli bwana, leo watudanganya. Ndio akasema wama ja'alna ar-ru'ya alladhi ra'aynaka illa fitnatan linnas, yale maono tuliyokuonyesha kule ni kwa ajili ya fitnatan linnas, kuwatahini watu. Manake kuna mambo unaweza ukamkubali mtu tena ukamkubali kweli kweli, lakini kuna mambo akifanya unakosa nguvu, unasema da, kwa hapa jamaa tuaibisha hapa, yani utatamani usiseme hapa anatuaibisha, atatuangusha, atuharibia, kwamba sasa hapa ina maana tunaonekanwa sote, kumbe siku zote si akili hatakuwa hatuna. Lakini ndio mtu kutokujua kwamba msemaji ni nani na yeye kaegemeza wapi. Hiyo safari kapelekwa na muumba mbingu na ardhi, ambaye yeye la yuujizuhu shay'un, hashindwi na kitu, vyote viko katika kabdha yake. Anaweza yeye akamchukua kiumbe akampeleka, hakuna oxygen, hakuna carbon dioxide, lakini akaishi. Akaishi. Kwani nani aliyekataa kwamba mwanadamu hawezi kuishi pasi na kula na kunywa? Yupo anayekataa? Sio tukubali hivyo kwamba mwanadamu kama hauli na hunywi wala huchukui wiki utakufa. Kaa wiki nzima hujala hujanywa, vipi? Wiki tu, je, unakufa au vipi? Haya, wale ashabul kafi wamekula na kunywa miaka 309. Allah asema walilala tu wale, hawajafa, hawajala na hawajanywa, wala walipoamka si kwamba ndio tena hawawezi kusimama kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua yeye kile wanachokihitaji akipeleke kwa namna gani. Illa fitnatan linnas washajarata almal'unati fil Qur'ani, na ule mti ambao tulikuonyesha pia kwenye safari ambao ulilaaniwa katika Qur'ani ambao ni za kumi, pia ni fitna tu. Ndio watu wanapinga sema hauwezi kuwa motoni, mti hauoti motoni, mti Muhammadi mti watakao upande pahala tena upate mvua, na kama una mvua utilie maji, si ukaupande kwenye moto. Moto mti gani huo ulioko ndani ya moto? Yote hiyo wanukhawifuhum, tulikuwa tunawahofisha, lakini fama yaziduhum, hakuna kinachowazidishia wao illa tughyanan kabira, isipokuwa jeuri kubwa tu basi. Wadhkur ayuha rasul, wakumbushe ewe mtume, idh qulna laka, tuliposema kukwambia wewe, inna rabbaka ahata binnasi, hakika Mola wako amewazunguruka watu wote kuwajua, qudra, kiuwezo, fahum, basi wao, fi qabdhatihi, wako katika kabdha yake, katika milki yake. Wallahu mani'uka minhum, na Allah atakulinda nao wewe. Faballigh ma umirta, fikisha ulichoamrishwa, bitablighihi, kukifikisha, wala usijali, wote Allah amewazunguruka. Wama ja'alna ma arainaka, hatujajalia yale tuliyokuonyesha ayana wazi wazi, lailatul israi, ule usiku wa kwenda kule Isra, Illa, isipokuwa tumekuonyesha na kukupeleka safari ile imtihanan linnasi, kwa ajili ya kuwatahini watu. Hal yusaddiquna bihi, kuwatizama, je watasadiki jambo hilo, au yukadhibuna bihi, au watakadhibisha hilo. Wama ja'alna shajarata zakum, na hatujajalia mti wa zakumi almadhkuratun fil Qur'ani, ambao umetajwa katika Qur'ani, annaha tumbitu fi asli aljahim, ya kwamba mti huo unaota katikati ya jahannam, illa, isipokuwa ibtidaa lahum, ni kuwatahini wao vile vile. Fa idha lam yu'minu, pale wasipoamini, bihataini la ayataini, miujiza miwili hii ya safari na ule mti, basi falan yu'minu bighairihima, ni kwamba mengine pia hawataamini yasiyokuwa hayo. Wanukhawifuhum biinzali alayati, tunawahofisha kwa kuwapelekea miujiza mbalimbali, lakini fama yazdaduna bitakhwifi, hakuna kinachowazidishia kwa kule kuhofishwa, biinzaliha, kwa kule kuteremshwa muujiza, illa ziyadatan fil kufri, isipokuwa kuzidi kukufuru, watamadiyan, na kwenda sana, fi dhalali, katika upotovu. Wadhkuru ayuha rasul, kumbuka vile vile mtume, idh qulna laka, tuliposema kukwambia wewe, inna rabbaka ahata binnasi qudra, hakika Mola wako amewazunguruka watu kikudra, kiuwezo wake, fahum fi qabdhati, wote wamo katika kabdha yake, katika milki yake. Wallahu mani'uka minhum, na Allah atakulinda wewe na wao. Faballigh ma umirta bihi bitablighihi, kwa hiyo fikisha kile ulichoamrishwa kukifikisha. Wama ja'alna ma ra'ainaka, na hatujajalia kile tulichokuonyesha ayana wazi wazi, lailatal isra'i, ule usiku wa Isra, illa imtihanan linnasi, isipokuwa ni kwa ajili ya kuwatahini tu watu. Tunataka tuwaone hali yusaddiquna bihi, watasadiki hilo, au yukadhibuna bihi, au watakadhibisha. Wama ja'alna sharata zakum, hatujaufanya mti wa zakumi almadhkuratu fil Qur'ani, uliotaja katika Qur'ani, annaha tumbutu fi asli jahim, ya kwamba unaota kwenye katikati ya moto wa jahannam, illa ibtilaa lahum, isipokuwa ni kuwajaribu na kuwatahini wao. Fa idha lam yu'minu bihatain, ikiwa hawakuweza kuamini haya mawili, alayataini, dalili mbili hawakuamini, ambazo haya ni madogo tu zaidi, basi falan yu'minu bighairihima, hawataamini mengine sio hayo. Wanukhawifuhum biinzali alayati, tunawahofisha kwa kuwapelekea miujiza. Yani waja watakapokuwa hawajaamini kitu, Allah anasema anawahofisha kwa kuwaletea miujiza na mitihani mbalimbali. Lakini pia tunakuwa hatujui sisi kwamba Allah atuhofisha, tutatafuta sababu nyingine tuseme. Ndio maana Allah anasema kwa mfano, awalam yarau annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkaruna, hivi hawaoni hawa ya kwamba sisi, hawaoni ya kwamba sisi yuftanuna, tunawatahini, tunawaadhibu, tunawapelekea mitihani, fi kulli amin, kila mwaka, marratan, mtihani mara moja au marratain au mara mbili, ili wafanye nini? Ndio watuhawifuhu, wapate hofu. Lakini wapi? Thumma la yatubun, hawatubi, wala hum yadhakkarun, takukumbuka kwamba bana tumekosa, hawana. Tutaletewa corona, tupo Allah anawahofisha kwa mfano. Lakini watasema hii inapatikana kwa sababu hatunawi mikono, basi si kwa sababu Allah anatupiga, hatunawi mikono, basi tukaribiana sana na hivi na hivi. Utakuja mtihani wowote ule, pengine matetemeko, mafuriko na mengine, wanukhawifuhu, lakini fama yaziduhum illa tughyanan kabira, isipokuwa jeuri. Tutatafuta sababu nyingine tusingizie. Fama yaziduna bitakhwifi biinzaliha, hakuna kinachowazidishia kwa kule kuhofishwa kwa kuteremshwa miujiza, illa ziyadatan fil kufri, isipokuwa kuzidisha kufuru, wa tamadiyan fi dhalali, na kuingia kuzama katika upotovu. Wa idh qulna lilmalaika, kumbuka tuliposema kuambia malaika, sujudu li Adam, hebu mwamkieni Adamu. Malaika fasajadu, wakatoa hiyo heshima, Illa ibilisa, isipokuwa maluni Ibilisi. Qala, yeye akasema, asjudu liman khalaqta tina, hivi nsujudie kitu ulichokiumba dongo? Ndio wale ambao wanakuwa hawaangalii jambo la toka wapi, basi ndio naye hakuangalia hivyo. Ilipokuja amri, muamkieni malaika, kwa sababu wana tabia kuangalia amri yatoka wapi, nani aliyesema, basi wao wanakuwa sama wa taa. Ibilisi hakuangalia hilo, kama vile wale waliokuwa hawakuangalia kwamba aliyempeleka mbinguni ni Allah. Kwa hiyo oksijeni yeye hashindi kumpeleka hata kama oksijeni hana. Hawakuangalia kwamba ndani ya moto kuna mti wa umeota na aliyeuotesha ni Allah, na moto kaumba Allah, na huo moto unakwenda kwa kabdha yake. Na Ibilisi hakuangalia amri hii nani katoa, msujudie Adamu. Yeye akasema asjudu liman khalaqta tina, hivi mimi nsujudie dongo? Engetizama kwamba nani aliyotoa amri, basi yeye ilipaswa asujudu tu, atoe tu, hata kama kingekuwa kaambiwa asujudie kinyesi mathalan, si aliyesema kama ni Allah. Allah akishasema hakuna choice ya mtu. Ndio maana kule Allah sema ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haimfalii muumini wa kiume wala wa kike, Allah akishaamua jambo kuwa na maamuzi yeye kwamba mimi nikitaka nafanya, nikitaka hauna. Allah akishasema wewe ufate tu. Hata ukijiona we ni mkubwa sana, lakini kakwambia sasa mpe heshima mdogo wako, basi utoe tu. Unazingatia amri nani katoa, haupasi kupinga hiyo amri. Ibilisi alipinga akasema, asjudu liman khalaqta tina, hivi mimi nkasujudie? Wanionaje sasa, waniangalia vipi? Hebu nikasujudie kitu ambacho khalaqta tina, umekiumba udongo, ni dongo, mimi nsujudie dongo mimi? Wadhkur ayuha rasul, kumbuka mtume, idh qulna lilmalaika, tuliposema kwa malaika sujudu li adama sujudieni Adamu sujudan tahia. Hii ilikuwa ni sijida ya mamkizi, sio sijida ile ibada, ni sijida tahia, la sujudu ibada, si sijida ile ya kuabudu ya kwenda chini. Basi famtathalu, wakafuata, wasajadu, wakasujudu, kulluhum, wote, lahu, kumsujudi Adamu. Lakini ibilisa aba, lakini Ibilisi alikataa. Kwa nini? Takabburan, kwa sababu ya kujikweza. Alikataa kwa sababu takabura ya kujikweza. Kakataa nini? An yasjuda lahu, alikataa kumsujudia Adamu. Qailan, hali ya kusema, aasjudu liman khalaqtahu, hivi mimi nikasujudie kile ulichokiumba wewe, min tini, kwa udongo, wa ana khalaktani min nari, wakati mimi umeniumba kwa moto. Yani akajitukuza sana kwamba yeye moto, kashindwa kujua kwamba kumbe moto kwa udongo haufui dafu. Kwani moto si wazimwa na mchanga jamani? Je, mchanga wazimwa na moto? Mbona mwanitizama tu? Kajitukuza yeye kwamba mie siwezi sujudia udongo kwa sababu yeye bora. Kumbe kama yengejua, kumbe bora udongo kuliko moto. Moto wazimwa na udongo, lakini udongo hauzimwi na moto. Tuko pamoja? Sasa kule kujikweza kwa kazi gani? Ni kiburi tu ile, kwa sababu anakuja namuona mimi kanikuta mimi nimekata mipera, tunaelewana eh? Ndio basi. Aasjudu liman khalaqtahu, hivi nisujudie kwa kile ulichokiumba wewe, min tini, kutokana na udongo, wa ana khalaqtani min nari, wakati mimi umeniumba kwa moto. Fa ana ashrafu minhu, mimi ni mtukufu kuliko yeye. Sasa habari ya kujiona mimi bora, mimi bora, hii ndio kiburi. Na haya tunayo Waislamu eh? Tena hii dhambi Ibilisi ametuvalisha wengi, tumevaa tena kwa Waislamu.
Kila mmoja ajiona yeye nani bora. Ndio ile lan yadkhula aljannata illa man kana huda au nasara. Mimi na dhehebu langu nasema hakuna yote ataingia peponi ila aliyefuata dhehebu langu mie. He. Na mwenye dhehebu lake mwingine akamwambia wote motoni, mimi tu ndio nilokuwa sahihi. Mwingine hata kusikiliza usimsikilize. We nani? Mbona waleta kiburi we? Hichi ni kiburi, wamfuata Ibilisi. Yeye ndiye alileta hiyo sera, ana khairu, ana khairu, ana khairu minhu. Wewe kama Muislamu hupaswi hata siku moja kujifanya bora kuliko mwenzako aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ukianza kuingia hiyo chembe, jua wataka kwenda motoni. Ukifa na hiyo chembe unakwenda motoni, ndugu yangu, kwa sababu Mtume kasema haingii peponi man kana fi qalbihi habbatun min alkibri, yule ambaye moyoni mwake kuna tembe ya kiburi, na hicho kitakuwa tayari ni kiburi. Wewe kama ni Muislamu kweli, wenye imani kweli, basi ulitakiwa uwaone watu wote ni wacha Mungu kukupita wewe. Yani wewe ujione mie ndo, yani ndio wanyuma wao, sio kujiona mie bora. Huyu mbida, huyu fasiki, huyu nani, huyu nani, wewe peke yako ndo msuna kwa kuwa mfuga ndevu. Kwani suna nkufuga ndevu tu na kukata suruali ndio suna peke yake? Yawezekana wafanya suna lakini waache wajibu, na haya tunayo. Tunang'ang'ana sana na suna, wakati mwingine suna ambayo saa nyingine inatupelekea kuharibu wajibu. Sisi tunakuwa tunachokifanya kitu gani? Usije ukafanya hicho kitu kujiona wewe, si kwenye matendo, si kwenye elimu, si kwenye dhehebu lako, ukaona yote motoni, lako weye tu. Umeambiwa na nani wewe kwamba lako wewe ndio sahihi? Kashuka malaika akakwambia kwamba wewe ndio uko sahihi? Fala ya'manu makrullahi illa alqaumul fasiqin. Allah asema hakuna anayeaminika ambaye anajiaminisha na adhabu ya Allah ila watu wahuni. Fasiki maanake ni mtu muhuni. Fala ya'manu makra Allah illa alqaumul fasiqin, hakuna anayejiaminisha na adhabu ya Allah akasema a, mimi hapa mwenyewe kwenye dhehebu langu hili ndio dhehebu, sisi moto peponi tu, tena firdausi nuzula. Awa wengine wote waswali, wafunge, wafanye wafanyavyo, awa waenda motoni. Hiyo certificate ikakuletea nani ya kugawa viwanja wewe? Ukaunagawa viwanja vya peponi na motoni. Vya peponi wachukua wewe, wenzako wapa vya motoni tu. Wewe mkuu wa sheha, sheha wa akhira, wewe wagawa viwanja. Katika zama za Nabii Musa alayhi salam, kuna kijana alijikweza na wenzake wote akawadogosha kimatendo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, akhbiruhu, mwambie kwamba hao aliowadogosha peponi yeye ndio nakwenda kumchoma moto. Balaa hiyo. Usijinyanyue ndugu yangu, hata ukijiona wewe kwamba uko sahihi sana, usijinyanyue kwa kudharau nani wenzako. La yaskhar qaumun min qaumi asa an yakuna khaira minhum. Usitokee wanaume kuwadharau wengine ukajiona wewe ndo sahihi mwingine siye. Hizo itikadi za Kiyahudi za Kinasara. Asa an yakunu khaira minhum, yawezekana wale wadharauli wao wakawa ndio bora kuliko wenye kudharau. Wala nisaa min nisa, Wala wasitokee wanawake fulani kwa kujiona wafanya ibada sana, kwamba labda wako kwenye imani nzuri sana, wakawadharau wengine. Asa an yakunna khaira minhunna, yawezekana wadharauli wao wakawa ndiyo kheri, ndiyo bora kuliko wenye kudharau. Tena akatukataza tanabazu bil qalb, tusitukanane kwa malakabu mabaya, tusipeane. Leo tunapeana tu malakabu, huyu anampiga mwenzake sijui nani, sijui wahabia, huyu sijui anamwita mwenzake sijui madude gani, sijui makanzu, sijui huyu vikanzu, sijui vishuka, sijui vinani. Zatoka wapi hizi? Hakuna kujikweza. Ukijikweza manake wewe ni dhehebu la Ibilisi. Hilo ni dhehebu la nani? La Ibilisi na wafuasi wake Mayahudi na Manasara, ndo walisema lan yadkhula aljannata illa man kana huda. Mayahudi wasema peponi haingii isipokuwa Myahudi tu, na Manasara akasema au Nasara, hata Myahudi endi huko, ni pepo ya Mnasara tu. Allah sema tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao wenye wao, hawana ushahidi wa hilo. Akasema asjud man khalaqta tina, hivi nisujudie ulichokiumba dongo? Asjudu liman khalaqtahu min tini wa ana khalaqtani min nari fa ana ashrafu minhu, mimi ni sharifu, ni mtukufu kuliko huyo unaniambia nimwamkie. Siwezi kumwamkia mimi. Tuko pamoja? Na sisi twafanya viburi hivi. Unajijua kwamba wewe elimu huna, lakini sendi kwa mfulani ambao unajua yule kanipita kwa elimu, lakini siwezi kwenda pale nikapiga goti nikasoma kwake. Kwa sababu gani? Ana ashrafu minhu. Au pengine unayo elimu, lakini si kwamba elimu zote unazo. Kuna elimu fulani wewe huna, anayo fulani, lakini sendi. Kwa sababu gani sendi? Ana khairu minhu. Hizi itikadi twanyweshwa sana na baadhi yetu zishatukaa na twazifanyia kazi. Tuhameni huko. Huko si salama kabisa, si salama huko. Tusichukue rai za watu tukaacha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusichukue rai za watu tukaacha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rai ya watu ni ipi? Kuna maneno ya Ibn Sirina ambayo watu wanayachukua, rahimahullah, Allah mrehemu. Ibn Sirina sema elimu yako ndiyo dini yako. Kwa hiyo tatizama vizuri pahala pa kuchukua nini dini yako, si ukajichukulie chukulie tu, lazima utizame pa kwenda kuchukua. Haya si hadithi ya Mtume, ni maneno ya Ibn Sirina. Tuelewana? Lakini kuna hadithi ya Mtume inasema alhikmatu dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha. Hii ni hadithi, hata useme dhaifu sawa. Ki ahli sunna jamaa wanasema hadithu dhaifu indana khairun min ar-ra'i, kufuata hadithi dhaifu kwetu ni bora kuliko kufuata rai ya mtu. Kwa sababu hadithi kuwa dhaifu maana yake nini? Hao maulama wa hadithi wanasema kwamba hadithi kuwa dhaifu si maana yake kwamba kidhbul amr, nafsul amr, kwamba lile jambo ni uongo. Ni kwa sababu tu kwamba kuna sharti limekosekana, kwamba pengine kuna mtu mule hakutimia masharti, hana hifadhi pengine. Tupo eh? Au kwamba kuna mtu kaingia kidogo ana uongo uongo, kwani muongo siku zote asema uongo? We mtu lajulikana jiongo kweli kweli, akaja akakwambia bwana we nyumbani kwako sasa hivi nyumba ya wakamoto, utasema we muongo bwana, tukujua. Utaacha eh? Si kwamba muongo kwamba saa zote atasema uongo, kama ambavyo sio kwamba ukiambiwa hadithi sahihi kwamba ndio lile jambo ni kweli moja kwa moja, haiko hivyo. Ni kwamba unaambiwa ile riwaya imetimia tu sharti, lakini yawezekana jambo si la kweli, kwa sababu yawezekana mkweli pia akasema uongo. Kwani mkweli aseme uongo? Kwa hiyo bora ufuate hadithi dhaifu kuliko kufuata kauli ya mtu. Mtume anasema elimu ni dhalatul mu'minin, Ni kitu alichokipoteza muumini. Ainama wajadaha akhadhaha, popote akutapo achukua. Shekhe, itakuwa wazimu basi we umpoteza 10,000 au sio? Alafu kaiokota Paulo, unaambiwa bwana imeokotwa. Nani kaiokota? Ah, Paulo yule. Ah, kumbe kaokota kafiri, mimi sitaki bwana, taiacha eh? Kiambo akaiokota Sheikh Juma, asema hapa nakwenda kuchukua mzigo wangu. Ainama wajada, ile ni ya kwako, popote unapoikuta ichukue. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamkiria Abu Huraira kuchukua elimu kwa Ibilisi. Hivi kuna mbaya kuliko Ibilisi? Lakini ule mbida, Ibilisi ni bid'a, ni kafiri, ni zote utakavyompa yeye, sifa zote anazo. Kamkiria Mtume Abu Huraira, kafundishwa jambo na Ibilisi. Alipomwambia bwana mkubwa baada ya kumkamata mara nne sijui tatu zile, aiba tende kwenye lile ghala, siku ya kwanza, siku ya pili, Mtume akaenda akimwambia bwana vipi? Asema nimemkuta mwizi, nimemkamata, nimemwachia. Kesho haja tena huyo, kweli akamata, atoa udhuru. Siku ya tatu ambia leo nakupeleka, sikuachia bwana, nitakufundisha jambo, niachie, litakusaidia. Basi akamfundisha, akamwambia basi bwana mkubwa, utakapokwenda kulala siku zote kitandani kwako soma Ayatul Kursiyu. Unaposoma Ayatul Kursiyu hakuna shetani yoyote maridi awe sijui nani hadi musiri awe atakayekuwa atakayeweza kukusogelea wewe, ni tiba mzuri, kinga hiyo. Alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, haya vipi mwizi wako kaja hajaja? Akasema kaja kweli ya Rasulullah. Haya ilikuwa nimemkamata nikasema leo namleta, sina excuse, lakini kanambia atanisomesha jambo, na masahaba kwa kusoma wao ndio wanahitaji sana. Tukapanga kwamba atanisomesha kitu ili nimwachie, basi kanisomesha. Hakakusomesha nini? Kanambia kwamba siku zote nikienda kulala basi nisome Ayatul Kursiyu, nikisoma hakuna marid, hakuna wote atasogea. Mtume alikuwa amwambia elimu, kwanza alimuuliza alichomwambia, akamwambia sadaka kwa huwa kadhubu, hili kakwambia kweli aliyakuwa jamaa sifa yake ni uongo, lakini hapa kapatia akakwambia ndio ile muongo, siku hata siku asema uongo. Akamuuliza, wamjua kwani mwalimu wako? Kaambia simjui, yale kusomesha nani? Kaambia yule ndio Ibilisi. Ya Rasulullah, siku zote tunakutana kuna mbii mie, basi hata kumnyukua kidogo ngemnyukua eti. Hajamwambia kwamba taaluma hiyo mpewa na Ibilisi haifai, achana nayo. Si twatoa wapi misimamo kama hiyo? Dhalatul mu'min, elimu ni kitu muumini umekipoteza. Popote unapokikuta we madhal hauna, kachukue. We huendi kuchukua matendo yake, kachukue ile elimu. Usijiweke ana khairu minhu, we nani? Bora bora, we bora nani sasa? Tukitaka kutoleana makosa, una makosa 200 kidogo wewe na wewe. Kwani kuna mkamilifu? Hakuna. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah tu, wala we si mtume kwamba ni maasumina. La ismatan li ahadi illa al-anbiya, hakuna isma kwa yote isipokuwa kwa manabii ndio maasumina. Tuache tabia kujikweza, mimi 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 nini na mimi nani, we nani bwana? Qala, Ibilisi akaendelea kusema araaitaka, anajinata tena, anajinata mbele ya nani? Maskini haangalii. Araaitaka, waonaje we Allah? Hadha, basi huyu alladhi, huyu ndio ambaye karamta alayya, umemtukuza dhidi yangu. Ninachoahidi, la in akhartani, iwapo utanichelewesha kunitoa roho, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama, nitachokifanya kwa huyu, lahtanikanna dhurriyatahu, nitaangamiza kizazi chake. Ni kweli ashatoa kabisa, illa qalila, hakumaliza wote, akasema isipokuwa wachache tu watanishinda, lakini nitaangamiza kizazi chake. Na kweli tukiangalia haya tu tuliyozungumza hapa, basi kweli tushaangamia karibu sote, ya kusema tu kila mmoja kujiona mimi niko sahihi kuliko mwingine.
Qala, akasema araaitaka, waonaje wewe Allah, hadha alladhi, huyu ambaye karramta alayya, umemtukuza zidi yangu, nachokisema la in akhartani, iwapo utanichelewesha kunitoa roho, ila yaumil qiyama, ukanipa maisha mpaka siku ya kiyama, nitachofanya la hatanikanna dhurriyatahu, nitaangamiza kizazi chake, illa qalila, isipokuwa wachache. Qala iblisu lirabbihi, akasema Ibilisi kumwambia muumba wake, araaita hadha almakhluqi, wakionaje hichi kiumbe, alladhi karramtahu, ambacho umekitukuza, alayya, dhidi yangu, biamrika li, kwa kule kuamri yako kuniamrisha mimi, bisujudi la kumsujudia yeye. Hapa si unanidhalilisha mimi, unamtukuza yeye. Kwa hiyo la in abakaitani hayyan, iwapo utanibakisha kuwa hai, ila akhiri alhayati dunia, mpaka mwisho wa maisha ya dunia, nitakachofanya la astamilanna auladahu, nitawamilisha watoto wake kwenye haki, wala ughwiyannahum, na nitawapotosha an siratika almustaqima, kutokana na dini yako iliyokuwa ya sawa, illa qalilan, isipokuwa wachache, mimman asamta minhum, miongoni mwa wale uliowahifadhi uliowakinga. Wahum, na wao ni wale ibaduka almukhlasun, ni wale waja wako ambao almukhlasuna, uliokuwa umewahifadhi kwa kuwalinda. Hao ndio watanishinda mimi. Qala iblisu lirabbihi, alisema Ibilisi kumwambia Mola wake, araaita hadha almakhluq, wakionaje hichi kiumbe, alladhi karamtahu, ambacho umekitukuza, alayya, dhidi yangu. Kivipi umekitukuza? Biamrika li, kwa kule kutoa amri yako kwangu, bisujudi lahu, kumsujudia. Hapa umekitukuza, mimi umenidhalilisha, na mimi sikubali kudhalilika. Kwa ninachokisema, la in abqaitani hayya, iwapo utanibakisha kuwa hai, ila akhir alhayati dunya, mpaka mwisho wa maisha ya dunia, la astamilan, nitawamilisha kutoka kwenye haki auladahu, watoto wake, wala aghwiyannahum, na nitawapotosha an siratika almustaqimi, kwenye njia yako ya sawa, kwa maana ya dini yako ya haki, illa qalilan, isipokuwa wachache, mimman asamta minhum, miongoni mwa wale utakaowahilinda. Wahum, nao ni wale ibaduka almukhlasuna, ni waja wako uliowalinda na kuwahifadhi, hao watanishinda. Qala, Allah akamwambia sawa, kamruhusu, kamwambia idhhab, toka, nenda, na ninachokwambia kapotoshe, nenda, lakini na mimi naahidi hili, faman tabi'aka minhu, atakayekufata wewe katika hao, basi mimi nitachokifanya ni hichi, fa inna jahannama jazaukum, hakika jahannam ndiyo malipo yenu, jazaa maufura, tena ni malipo yatakuwa kamili kwa mujibu wa makosa yake mtu. Yaani mimi nishawapa muongozo wafanye hivi, waache wa kwangu wakufate mpumbavu wewe. Mimi natia motoni, sina excuse hapo. Qala, kasema idhhab, nenda kawapotoshe. Faman tabi'aka minhum, na yoyote atakayekufuata miongoni mwao, fa inna jahannama, hakika jahannam, jazauhum, ndiyo malipo yenu, jazaa maufura, ni malipo yatakayokamilika. Qala lahu rabbuhu, akasema kuambiwa Ibilisi na Mola wake, idhhab anta wa man ata'aka minhum, nenda wewe na hawa watakaokutii miongoni mwao, fa inna jahannama, hakika moto wa jahannam, hiya jazauka, ndiyo malipo yako, wa jazauhum, na malipo yao, jazaan kamila, ni malipo kamili, muwaffaran ala a'malikum, yatakamilika kwa mujibu wa matendo yenu. Akamwambia wastafzizi, kajivutie, kajivutie, kavute hasa, kamruhusu. Wastafziz, jivutie, manistata'ata, unaowataka vuta tu, chukua huyu vuta, chukua huyu vuta, tia pande kwenye kundi lako. Wastafziz, kajivutie, manistata'ata, utakaowaweza, minhum, katika hao, bisautika, tumia sauti yako. Sauti ni nini? Maulama wakafasiri sauti ya Ibilisi ni nyimbo, lakini pia wakasema sauti ya Ibilisi ni dai yoyote mwenye kudai, mwenye kulingania kwenye upotovu ni Ibilisi. Hiyo sauti ni ya Ibilisi. Twafahamiana?
Wale wanaosema kwamba sijui jamani, sijui ndoa jinsia moja ni haki za binadamu, hiyo sauti ni ya nani? Ibilisi. Bisauti kavuta tu, mimi nakusubirini wakufuate, alafu mimi nikachome kule. Kwa hiyo wengine wakafasiri nyimbo hizo ni sauti za Ibilisi, eh? Na leo hizo mashallah watu wote wamekuwa ni kizazi cha mziki. Tamkuta mtu katia humu foni, si kwamba asikiliza mawaidha hapo, mziki tena. Unakuta saa nyingine shekhe humo matanjiani, basi anadimka, hata haya mtu hana. Ibilisi anawaita watu, anawavuta. Tumia sauti yako, bisautika wa ajlib alaihim, jivutie juu yao, bikhailika, tumia jeshi lako la kipando. Khail, farasi, tumia jeshi lako la farasi, manake majeshi kwenye vipando pia tumia wakusaidie. Na hawa ibilisi wote anao majeshi kwenye vipando humo, tupo eh? Ni jeshi lake. Tumia majeshi yako ambayo yana vipando vya kufanyia kazi, waende kuwavuta hawa. Warijilika, na wale wanaotembea miguu kwa miguu katika wewe majeshi, tumia majeshi yote hayo kwa ajili ya kujivutia hawa. Tena akasema washarikuhum fil amwal, pia na kuruhusu shirikiana nao katika kuchuma mali. Kwenye mali shirikiana nao. Ndio pale unakuta unachuma mali haujali ni halali au ni haramu. Ukishakuipata haujali natumia wapi, unakwenda kutoa kwenye mpira, unaacha kutoa kwenye sehemu sahihi. Ibilisi anashirikiana na wewe katika mali. Tunaelewana? Wal auladi, na hata katika watoto shirikiana nao katika kutafuta watoto. Mtume anasema unapokula haujapiga bismillah, unakula na shetani. Unapokula chakula kikubwa, si mshakijua kutafuta watoto, hukusoma dua ile bismillah allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, basi shekhe mwapiga pamoja na ibilisi. Sasa sijui mama siku hiyo pengine aweza akajisikia raha kweli kweli, kumbe baba kuna vitu viwili vinafanya kazi, na we ukajiona kwamba labda siku hiyo nimemfikisha palipo, kumbe hata sio wewe, ni ibilisi. Alafu inadunga mimba saa nyingine wala hujaitia wewe, alafu unakuja kuzungumza toto hili litasikia vipi na ibilisi kaliingiza humo mote. Jamani, anashirikiana na sisi tukikosa kufanya kwa mujibu wa utaratibu tuliofundishwa na dini, fil amwali wal aulad. Lakini pia wakafasiri katika kushirikiana kwenye watoto, wakasema hata kule kutokuwaadabisha watoto, kutokuwaadabisha watoto ni katika kushirikiana na nini? Na ibilisi. Tufahamiana? Si tumeletewa sera mtoto hapigwi, au sio? Twakiita kiyama makusudi. Maana Mtume sallama alipoulizwa za kiyama alisema moja, akasema antalida al-amatu rabbataha, ni pale mtu mjakazi atakapomzaa bwana wake. Ni sawa sawa na kusema kwamba watakapofikia wakati wazee wakazaa nani? Mabwana zao. Tumefahamu? Tumezaa nani? Sote tumezaa mabwana zetu. We mtoto wako waweza mkataza? Hata ukimuona afanya vibaya, uje uambie bwana mtoto wako afanya hivi, wakubali vo, wamuonea haya yule mzee anakuambia. Sasa, ah, shekhe nitafanyaje? Manake unasikitika, nitafanyaje? Wajua huwezi, naanzia wapi? Nikimwambia mtoto wenyewe kapinda, anaweza akanitukana tena, hiyo kaniheshimu, lakini anaweza akanitandika makofi. Kwa atake nda akimwambia mzee mtoto wake, yeye ndio ajishusha, mwanangu we, mwanangu nionee huruma, mjinga mkubwa we. Kule kutokuwadabisha watoto ni katika kushirikiana, ibilisi ashirikiana na sisi kwenye watoto, katika wale malezi ya watoto pia. Twapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, so mtoto hapigwi.
Mtume asema wakifika miaka 7 fundisheni sala, wakifika 10 hawataki chapeni. Naambia a hapigwi. Haya, twendeni. Wazee wetu walifanikiwa kulea kwa sababu walikuwa wanachapa, tena walikuwa wanachapa kweli kweli. Tena si kwamba anachapa yeye mzee, hata mzee mwingine ukivuka adabu huko wala hakujui kwako kwenu unakotoka, atakukamata akuchape, na ukienda kwenu kanichapa mzee fulani, waongezwa nyingine. Waambiwa hana wazimu huyo mzee kwamba akuchape pasi na sababu ya msingi. Leo kwa sababu tumezama bwana zetu, we mwenyewe humchapi, wamuogopa. Haya, jitie wewe kusema naweza bwana, nitamchapa, wewe nitakuchapa, mchape uone. Akaenda kwao, hakumchapa na nini, mzee fulani kanichapa. Barua hiyo hapo yakuta Tanganyika jeki, unaambiwa bana alitaka kumbaka mtoto. Sasa kwanza unampiga wewe, uliwahi kumpa kula yako japo siku moja huyu? Utaulizwa. Kwa hiyo kwamba mpaka umchape mpaka umpe kula, wala sio kweli, maana yeye mwenyewe hawapa kula kila siku, lake hawachapi. Lakini badala ya yote hayo Allah anamwambia waiduhu, waahidi basi. Maana mimi nimewapa amri na makatazo, lakini nimewaahidi kwamba mkitekeleza ninachokitaka basi mtapata pepo, mtapata hichi, mtapata hichi. Na wewe waahidi, si uambie tu ni njoni nifuateni mimi alafu mwawapa nini? Waahidi. Lakini wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, hakuna anachoahidi shetani ila udanganyifu tu basi, ni kudanganya watu basi. Wastakhfif, wadhalilishe, man istata'ta, utakaotaka, utakaowaweza, antakhifahu, kuwadhalilisha, minhum, miongoni mwao, bisautika, tumia sauti yako. Shekhe, ni udhalilifu. Yani wewe mtu mzima unakwenda kukaa pahala, shekhe wa denka denka, si udhalilifu nini huo? Jitu zima una watoto na kwenda kukaa saa nyingine tena ndio msanii unaambiwa, si ndio? Unarekodiwa tena. Tulivyokuwa ni akili hatuna tena. Na mtoto anakwenda kukaa, fungua CD, atizama, amtizama mama yake, amtizama baba yake, anafanya nini? Anavotipuka. Ni kwa sababu hatuna adabu. Mimi natumia hiyo lugha eh? Nyie tumieni hatuna maadili. Tumieni lugha hiyo. Mimi sipunguzi kasi, natia kasi. Hatuna adabu. Ukiwa una adabu zako huwezi ukafanya kama vile halafu watu wote wazazi wako wakutizama wewe, wakuona kwenye TV, wewe watipuka tipuka, mara umemkamata huyu, umemkumbatia huyu, upumbavu mtupu tu. Tumia sauti yako dai ya kuwaita ila almaasi, ya kuwaita katika maasi. Washi alaihi, tena watembeze alaihim, juu yao, bifursanika, kwa kutumia majemedari wako wanaotembea kwa vipando, wa mashatika, wa mushatika, na wanaotembea kwa miguu, addaina litaatika, wale ambao wanafanya dawa ya kutiiwa wewe, watumie. Washarikhum fi amwalihim, shirikiana nao katika mali zao, bitazyini, kwa kuwapambia, kullu tasarrufi, kila tendo, yukhalifu sharia, ambalo linapingana na sheria, wewe wapambie tu. Washarikhum fi auladihim, shirikiana nao katika watoto wao, bidiaihim, bidiaihim kadhba, kwa kuwapa madai ya uongo, wa tahsilihim bizina, na kuwapatika kuwaingiza katika zina, wa taabidihim lighairi llahi, na kuwaabudisha asiyekuwa Allah, inda tasmiyatin, pale ambapo ndio wa taabidihim lighairi llahi, na kule kuwaabudisha kinyume na Allah, inda tasmia, pale wa kupiga bismillah, ambapo watu hawajafanya bismillah. Wazayin lahum, wapambie wao alwuudu, ahadi alkadhiba, ahadi za uongo wapambie, wal amani albatila, na matamanio batili. Lakini wama yaiduhum shaitanu, hana anachoahidi shetani illa alwuudu alkadhiba, Isipokuwa ahadi za uongo, allati taqdi'uhum, ambazo ni za kuwaganganya na kuwahadaa basi. Wastakhfifi man istata'ta, wadhalilishe utakao, antastakhifahu, kuwadhalilisha, minhum, miongoni mwao, bisautika, kwa kutumia sauti yako, dai ya kuwaita, ila almaasi, katika maasi. Washi alaihim, watembeze, bifarsanika, tumia maskari wako hao majemedari wanaopanda vipando, wa mushatika, na wanaotembea kwa miguu, addaina litaatika, ambao wanalingania juu ya kutiiwa wewe. Washarikum fil amwalihim, washirikiana nao katika mali zao, bitazyini kulli tasarrufi, kwa kuwapambia kila tendo, yukhalifu shar'i, ambalo linapingana na sheria. Washarikum fi auladihim, shirikiana nao katika watoto wao, bidiaihim, kwa kuwapa madai kadhiba ya uongo, wa tahsilihim bizina, na kuwaingiza kwenye zina, wa taabidihim lighairi llahi, na kuwaabudisha kinyume na Allah, inda tasmiya, pale wakati wa bismillahi ambapo wanakosa kupiga bismillah. Wazayyin lahum alwuud, yani baada ya bismillah mtu anapiga bismillah ya kupiga Mungu wake. Wazayyin lahum, wapambie wao alwuud alkadhiba, ahadi za uongo, wal amani albatila, na matamanio batili. Wama yaiduhum shaitanu, na hakuna anachoahidi shetani illa alwuud alkadhiba, isipokuwa ahadi za uongo, allati taqdi'uhum, ambazo zina wahadatu basi. Allah akasema inna ibadi, hakika waja wangu hasa. Na Allah anaposema ibadi anakusudia wale wema. Kwenye Qur'ani kila ukikutana neno ibadi ni waja wema. Hakika waja wangu hasa, laisa laka alaihim sultan, huna wewe juu yao dalili, hoja ya kuwapa mpaka wakufuate, huna. Wakafa birabbika wakila, na atosha Mola wako kuwa mlinzi wa kuwalinda hao. Atawalinda, huwezi kuwachukua hao, utachukua wajinga wajinga hao. Inna ibadi, hakika waja wangu, laisa laka alaihim, huna wewe juu yao sultanu, hoja, nguvu, huna nguvu nao kuwachukua. Wakafa birabbika wakila, atosha Mola wako kuwa mlinzi wa kuwalinda. Yani ni ahadi kwamba Allah atawalinda. Inna ibadi almu'minina, hakika waja wangu waumini, alamilina bitaati, wanaofanya kazi ya kunitii, laisa laka ya iblis, huna we ibilisi, alaihim tasalluta, huna juu yao nguvu yoyote. Lianna Allaha, kwa sababu Allah yadfa'u anhum, atawakinga sharraka, na shari yako. Wakafa billahi wakila, atosha Allah kuwa mlinzi, liman itamada alayhi, kwa yule mwenye kumtegemea yeye, fi umurihi, katika mambo yake. Inna ibadi almu'minina, hakika waja wangu waumini, alamilina bitaati, wanaofanya kazi ya kunitii, laisa laka ya iblis, huna we ibilisi, alaihim, juu yao, tasalluta, hauna nguvu. Lianna Allaha yadfa'u anhum, kwa sababu Allah atawakinga wao sharraka, na shari yako. Wakafa billahi wakila, atosha Allah kuwa mlinzi, liman itamada alaihi, kwa mwenye kutegemeza kwake, fi umurihi, katika mambo yake. Rabbukum, Mola wenu, alladhi, ndiyo yule ambaye yusji lakum, anakupitishieni, lakum, kwenu, fulka, majahazi, mameli, mavyombo vya baharini, fil bahari, anayapitisha yeye baharini, hayapiti kwa sababu ya zile injini zenu, anayapitisha yeye, litabtaghu min fadlihi, ili mutafute fadhila zake, yani riziki zake, muende kufanya biashara huku, mpeleke makontena, mkafanye huku, musafiri kwa ajili ya kutafuta. Anapitisha mameli yeye na mitumbwi na vijahazi, yeye ndio anapitisha. Innahu kana bikum rahima, hakika yeye kwenu ana huruma sana, ana huruma sheikh. Maana usije ukajiona kwamba ukajiona wewe uko kwenye raha kwa sababu mpanda meli kubwa, ukajua twasafiri kwa sababu ya meli, sema huu meli unaweza vishindo. Bwana we, Allah tu kwenu ni rahima. Uko baharini shekhe, kuna mtihani huko, ni kwa sababu ya huruma zake tu analipitisha mkapita, na akatutilia rangi tusione mle chini. Lau ingetoa ile rangi tu tukaona, usingesafiri wewe na mimi, ungesafiri tena? Hasa kama mimi naye tunaopenda kuchungulia bahari, hupendi kukaa kwenye kiti, utaka ukaone, unatembea unaona nshimo huo na mijabali, unakuta jamaa wale wakubwa wakubwa wanatembea kule, shehe vipi? Upiti. Si kwa sababu ya kubwa wa meli. Kuna meli kubwa duniani kuliko lile linaitwa nini, Titanic, si ndio?
Si walilitengeneza kwa gharama kubwa, ni kubwa kweli kweli, wenyewe wakijijua kwamba wako salama na wakamkufuru Mungu mle sana. We una simu ya kupapasa, we papasa tu, andika Titanic utaona, ndio utajua kwamba Allah anatisha. Yaani vile meli ulivyotengenezwa na umadhubuti wake unakatika vipande viwili. Kwa ukikuta shekhe wapita sijui na flying horse, wapita sijui na nini Kilimanjaro, sijui Zanzibar na tu sijui na vinginevyo, shekhe, ni kwa sababu Allah anayapitisha yayo, ni kwa sababu kana bikum rahima, anatuhurumia. Anajua we kama tena hukwenda Pemba tena wewe vipi, na ndo kwenu lazima uende. Lazima usafiri uende Dar es Salaam, utakwendaje? Lazima upite hapo kwenda kutafuta riziki. Basi anahurumia, basi unapita. Anaipa amri bahari, we tulia, basi inatulia tu. Na imetulia, unadai mfuko wa kutapikia. Imetulia hapo, imeambiwa tulia tu, hao wapite. Imetulia, inavuta hewa tu pengine kidogo tu. We waagizia mfuko, lete mfuko. Ukiwa unakujisaidia kama mlevi uliolewa chupa ngapi gongo, unatembea kama mlevi. Inna Allaha kana bikum rahim. Rabbukum ayuha nasu, Mola wenu wenye watu, huwa alladhi yusayyiru lakum, ndiye anayekupitishieni sufuna, mavyombo hayo, fil bahari, baharini. Kwa lengo gani? Rajaa, kwa kutaraji, an tatlubu rizqahu, mukatafute riziki zake, biarbahi tijara, kwenda kutafuta faida za kibiashara, wa ghairuha, na mengineyo. Innahu kana bikum rahima, hakika yeye kwenu ana huruma sana. Kivipi? Haithu yassara lakum, pale alipowepesisha kwenu hadhi alwasail, hii njia ya kupita amerahisisha. Hapa ni zote zaonyesha huruma zake. Rabbukum ayuha nasu, Mola wenu enyi watu, huwa alladhi yusayyiru lakum sufuna, ndiye anayekufarahisishieni majahazi. Yusayyiru lakum, anayekupitishieni sufuna mavyombo, sio majahazi peke yake, eh? Ingawa sufunu tunafasiri jahazi, eh? Lakini hapa fasiri vyombo vya baharini vyote. Fil bahari, huko baharini. Rajaa an tatlubu rizqahu, anayapitisha kwa kutaraji kwamba mkapate riziki zake, mtafute. Biarbahi tijara, kwa kupata faida za kibiashara, wa ghairuha, na mengineyo. Innahu kana bikum rahima, hakika kwenu ana huruma. Haithu yassara lakum, pale alipokurahisishieni hadhi alwasaili, njia hizi. Min fawaidi alayati, katika faida za hizi aya, kwanza, min rahmatillahi binnasi, miongoni mwa huruma za Allah kwa watu adami inzalihi alayati, kule kutokuwaletea miujiza ni huruma zake Allah. Utasema si alete, bwana we, haleti kwa sababu ya kukuhurumia. Allati yatlubuha, ile miujiza walioitaka almukadhibuna, wakadhibishaji, hata haileti ili la yuajiluhum bilaqabi, asije waharakishia kuwaadhibu idha kadhabu biha, watakapokadhibisha. Kwa sababu utaratibu wa Allah akileta miujiza ukikataa sasa adhabu. Kwa hiyo haleti kwa sababu ajua we utakuja kataa, itabidi akuadhibu akuangamize, hataki, anakuhurumia. Yote ni kuonyesha huruma kwake. Lakini pili, ibtala Allahu alibada bishaitan, Allah anatutahini sana kwa kutuletea waja sisi, kutuletea ujamaa shetani. Yani utasema ramani, utatamani kwamba Allah bora hata asingemuumba ujamaa au ingemuangamizilia mbali, sote tungekwenda peponi. Lakini shida yote duniani ni huyu jamaa, katutahini kwa huyu jamaa Ibilisi adai, ambaye yeye shetani huyu ndio analingania lahum, kuwalingania waja ila maasiyati llah, kumwasi Allah. Anatumia biaqwalihi wa afalihi, kwa maneno yake na matendo yake. Mwisho kabisa, suwari musharikati shaitani, miongoni mwa sura au picha za ushirikianaji wa shetani lilinsani, kwa mwanadamu, fil amwali wal auladi, katika mali na watoto, tarku tasmiyatu inda taami, kule kuacha kupiga bismillahi wakati wa kula. Na ukiacha kupiga bismillah mnakula pamoja, washarabi, na mnapokunywa, waljimaa, na mnapojamiiana, wa adabi taadibi alauladi, na kuto kuwafunza adabu watoto. Hii yote mnakuwa ni katika kushirikiana na Ibilisi. Wallahu aalam. Inshallah tuweke hapo.
Naam, nilikuwa nataka nishangae Sheikh Habibu kwa nini usiulize leo. Naam.
Halafu kwa Ibilisi karuhusiwa kufanya zinaa?
Naam?
Ibilisi karuhusiwa kufanya zinaa?
Kuruhusiwa? Sote tumeruhusiwa, sio ibilisi tu. Tupo? Sio nani? Sote viumbe tumuru, Allah katuachia uhuru. Tupo eh? Ukitaka kwenda kuzini sawa tu. Ukitaka amestaki zini hiari yako mwenyewe. Tupo eh? Hakuna Allah haji kukuzuia. Allah ingetaka asingezini mtu. Kwani akizima transformer tu fap, nani atazima? Atazini? Si mnafahamu kuzima transformer? Engewazimia tu wale jamaa wale transformer pap, umeme ikawa hakuna. Lakini katika watu ambao wana umeme mwingi hao, kwa siku waweza kwenda safari 10, 20, au sio? Maana yake karuhusu mwenyewe Allah, lakini karuhusu kwa maana ya kukuangalia. Ndio ile ibtilaa eh? Kwamba kayaleta haya kayaweka kututahini, katupa uhuru wenyewe mwenyewe, unalotaka chagua mwenyewe, imma shakira wa imma kafura. Kwa si ibilisi tu shekhi, tupo eh? We mwenyewe tusema mimi nataka nende huku, basi utakwenda. Nataka ila tu Allah kishasema kwamba imma shakira wa imma kafura inna a'tadna lilkafir. Ukiamua kafura tushaandaa sie kwa lilkafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Kwa hiyo kachagua akaeka malipo kwamba bwana, una hiari yako, ukienda huku sawa, mimi nakupa, tunakuachia nguvu, fanya. Ukienda huku sawa, lakini ukienda huku malipo ni haya, ukienda huku malipo ni haya, unachagua mwenyewe. Kwa hiyo karuhusiwa, hajaruhusiwa? Ipo ruksa eh? Lakini sio ile ruksa ridha, sio ruhusa ya nini? Ya kuridhia. Sio ruhusa ya nini? Ya kuridhia. Unamwambia mtoto wako usiende skuli. Usiende wapi? Nachagua mwenyewe hiari yako kwenda skuli. Kama utakwenda kwenda skuli, hutaki kwenda skuli, mimi sikuulizi. Na humuulizi kweli? Tayari. Alafu anajikalia hendi. Na wewe humuulizi kweli? Umeridhia? Akija nyumbani anauliza sahani yako, unaambia ile pale. Hujaridhia eh? Sheikh Hatibu upo. Lakini umempa uhuru eh? Lakini inaitwa sio rukhsa ridha, ni rukhsa ya sakti, kwamba sawa, fanya unavyotaka. Unamwambia jamaa, unamwambia wewe jifiche tu, jifiche, mimi nakuona, fanya unakotaka. Maana yake fanya, lakini mwisho wake ukaenda hivyo utakuja kuona mwenyewe. Ndio maana yake kwamba kitakachokukuta mimi kama mzazi wako usijelia na mimi, ndio maana yake. Kwa na Allah karuhusu, ukitaka kufuru, ukitaka shukuru sawa, ila ukikufuru usije ukalia na yeye. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.